Unasimamaje katika safari yako? Maandiko yametuambia ya kwamba chunguza jinsi utembeavyo, uendavyo. Unatembeaje? Unatembeaje katika safari ya kwenda mbinguni? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Safari hii ukiangalia mashujaa waliopitia katika safari hii wamekumbwa na mambo mengi, lakini maandiko yanasema walivumilia, walivumilia. Nilikuwa najiuliza kwa nini, nimewahi kusema kwa nini Wakristo hatuendelei? Utakuta kanisa tulivyokuwa mwaka unaishi na tunaomba Mungu anayesikia. Aka kakitu kawapatie changamoto kidogo. Mungu tunayemwomba anasikia au hasikii?
Anasikia.
Anasikia?
Yes.
Kwetu huko tukiomba anasikia. Na ninyi anasikia?
Anasikia.
Haleluya. Kwa nini mabadiliko ndani ya kanisa hayapo? Nimeona mchungaji leo alikuwa akiomba uvuvio, uamsho ndani ya kanisa, na hakika tunafanya. Kwa nini watu hawaokoki? Idadi ya watu wanaoanguka inaendelea kuwa kubwa kuliko idadi ya watu wanaookoka. Ndani ya kanisa, mimi nasimamia department ya evangelism. Nilitangazia Wakristo nikamwambia, mnajua ili tuweze huu ulimwengu, nataka nikupatie kiraka kila mtu. Uende uombe Mungu asikupatie watu wawili. Kwa mwaka mzima uombe Mungu akupatie Mkristo huyu. Mtu utakayemleta kwa Kristo na wewe ujivunie kwamba mwaka huu nimeleta mtu huyu. Sasa hili neno napenda sana ninapofika kuwatangazia. Naomba tuungane pamoja. Hivi hawa tulipo hapa. Huyu tujipatie mwaka mzima, sio mwezi moja. Huyu mwaka mzima. Tuseme huyu mwaka Mungu nipe tu mtu huyu atakayekuja kwako, nitakayemleta kwa Kristo. Hawa watu tukimaliza miaka 5, si Nairobi tunaimaliza. Haleluya.
Amen.
Katika mwendo wako wa kwenda mbinguni, wangapi umewaleta kwa Kristo?
Amen.
Haleluya. Wangapi umewaleta katika njia ya wokovu?
Amen. Amen.
Ni wangapi?
Amen. Amen.
Hii ni changamoto katika Ukristo. Tunaweza kuimba, tunaweza tukasifu, tunaweza tukacheza, lakini haiishii hapo. Kuitwa kwetu hakuishii hapo.
Amen.
Yesu alitutuma anasema, endeni katika mataifa yote mkatangaze Injili, atakayekubali abatiziwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ajiunge katika kikundi cha waokovu. Sasa umeleta wangapi? Safari hii ninakumbuka sana baba mmoja pale Rwanda wakati wa vita. Huyu bwana wakati wa vita, wakati kulikuwa mauaji mengi ambayo siwezi kuyarudilia. Bwana naye walimkimbia wakipenda naye wamuue. Walivyomkimbiza akakimbia, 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 akakimbia. Akafika kwenye mti. Jamaa akamwambia usitukimbie sana tutakumaliza. Akapanda mti, akaanza kukwea, akakwea, akakwea mpaka juu. Watu walikuwa na shoka, walikuwa na mipanga, wakamwambia bwana shuka haraka usituchokeshe. Shuka. Jamaa kang'ang'ana akakataa kushuka. Alivyokataa akamwambia sasa acha tuanze kukata huyu mti. Sasa ole wako ukianguka, tutakavyokufanya Mungu ndiye anajua. Shuka haraka usituchokeshe. Jamaa kang'ang'ana huko yuko akiomba. Wakaanza kukata mti. Mti yeye kwa mafikiri yake alifikiri huenda labda wakikata mti shoka haitaingia. Alifikiria wakikata mti, walivyokata mara ya kwanza mpanga ukaingia. Kuangalia chini anaangalia mtu unaenda kuanguka. Akasema Mungu, kumbuka fulani niliyemleta kwako. Alikuwa ni mlevi, nilimwombea siku nyingi akaokoka. Kumbuka hata Bartimayo nilikuwa namwombea, naye yuko ndani ya nyumba yako.
Kumbuka nilikuwa nabakisha tu Timothy, ndio nilikuwa nabakia naye Mungu, naye alikuwa anakaribia kufikia. Sasa Mungu nakubali nife, Mungu siyekosa namna uniokoe. Niwaambie kitu ambacho Mungu anapenda, anapenda sana unapotangaza matendo uliyomtendea, unapokumbusha Bwana kwamba Mungu, kumbuka hili, kumbuka hili. Mungu alivyoangalia kwa Mungu wake akasema, ah, ni kweli. Si Mathayo yuko pale. Si Ezra naye si yupo. Akasema acha nikuongezee siku. Kigafra watu wakapiga yowe kwa mlima pembeni pale, wakasema benki imevunjwa, wanaotaka kuachana na umaskini waje wapate utajiri. Watu wote wakatoka pale wakakimbia kwenda kutafuta pesa. Akasikia Roho wa Mungu akimwambia shuka na uende ukafanye kazi yangu. Ni nini uko nafanya katika kuitwa kwako ambacho utakapokuwa katika taabu Mungu atakukumbukia? Nimekumbuka mtumishi wa Mungu Elia ndani ya kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19, ukianza kusoma pale, mtumishi wa Mungu Elia baada ya kutumikishwa na Mungu mambo makuu kwenye mlima wa Karmeli, habari Biblia maandiko yanasema habari zilimfikia Yezebel aliyoyafanya Elia. Yezebel akatuma ujumbe akamwambia, kama ulivyowafanya vile, ikiwa kesho sitokufanya hivi na wewe, miungu wanishutumu, miungu wanizihaki. Elia alivyosikia akakimbia. Maandiko yanasema akaanza safari, akatembea safari ya siku nzima akienda. Alivyoenda akatoka, akafika chini ya mti. Maandiko yanasema huyo mti ulikuwa unaitwa mlotemu. Alivyokuwa amechoka akalala.
Amen.
Akaanza kujiombea kufa. Niwaambie, safari hii haijakuchosha wewe peke yake.
Amen.
Wengi wamechoshwa na safari hii, lakini bado wamesimama imara. Elia alivyoishiwa na nguvu akasema, Mungu, afadhali mwendo wangu ishie hapa nife. Baada ya kuomba vile tu, akasikia malaika wa Mungu anamwambia, amka, amka ule na unywe, bado safari. Haleluya, haleluya. Nataka tu niambie ndugu zangu ambao wamechoka katika safari ya kwenda mbinguni, bado safari ipo, bado tunaendelea. Haijalishi ni mangapi unakutana nayo katika safari, haijalishi ni majaribu mangapi unayokutana nayo, haijalishi ni matusi mangapi umetukanwa, haijalishi ni kuchukiwa kiasi gani umechukiwa, lakini endelea, bado safari inaendelea. Nikumbushe wale ambao wamelala kwamba mwamke mle. Haleluya, mwamke mle, safari bado inaendelea. Haleluya, haleluya. Kilichonishangaza ni kitu kimoja, wanaojaribiwa sio Wakristo tu.
Eh.
Hapo sasa.
Mimi nilikuwa nafikiria nikiwa mchungaji sitojaribiwa.
Mwalimu amesema nini? Anaunganisha.
Kumbe na wachungaji nao wanajaribiwa.
Kabisa.
Wachungaji, safari bado inaendelea.